Hizi ni habari njema kwako wewe mwekezaji wa zao la parachichi ulioko mkoani Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Unakaribishwa kufika BM Green Garden, bustani bora kabisa yenye miche ya parachichi na ya kuvutia yenye matokeo shambani. Mmiliki wa BM Green Garden anakukaribisha kununua miche ya parachichi katika bustani yake. BM Green Garden inapatikana Maheve, Njombe mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 28 66 71. Kwa miche bora na yenye matokeo shambani, fika BM Green Garden.
Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni.
Wito huu umetolewa na baadhi ya viongozi wa dini wilayani Wanging'ombe, akiwemo mchungaji Alfayo Mwakateba kutoka kanisa la KKKT wilayani humo pamoja na Baraka Mpanye, shehe wa wilaya ya Wanging'ombe Ilembula, ambapo amesema kuwa ni vema elimu ikaendelea kutolewa kwa umma kupitia mikusanyiko mbalimbali ili kuokoa jamii na ugonjwa wa UVIKO 19.
Huyo huyo anayesema mimi sichanji, huyo huyo kesho utamkuta hospitali anachukua vidonge, anachoma sindano kwa ajili ya afya yake. Lakini upande mwingine anasema mimi siwezi kwa sababu mimi namtegemea Mungu tu. Mimi nafikiri iko haja ya kuongeza nguvu. Tuongeze nguvu, wataalamu wetu watusaidie kuongeza nguvu juu ya kuelimisha, kwa sababu hivi vitu ni vya kitaalamu pia.
Na kusema hili ni sahihi, basi likubalini, mlikubalie hilo bila kujali anayetoa chanjo ni Muislamu, anayetoa chanjo ni Mkristo, anayetoa chanjo hana dini yoyote anayoamini, lakini ana dini yake ya mti. Yeye ndiyo mtaalamu, ametoa taarifa hiyo, basi mnatakiwa kuifuata wote.
Akizungumza katika kikao cha uzinduzi wa kamati ya afya ya msingi wilayani Wanging'ombe kilichowakutanisha watumishi wa halmashauri hiyo pamoja na viongozi wa dini, mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe Rauteli Kanoni amewataka watumishi wa halmashauri hiyo kutoa elimu kwa jamii juu ya umuhimu wa kupata chanjo ya UVIKO 19.
Wakachanjwa. Kama mwenzako yuko 70%, wewe uko 10%, kuna changamoto ambayo tumeisababisha sisi viongozi. Sali kwenye misikiti, tunaomba mkatoe hiyo hamasa, chanjo ni salama, viongozi wakuu wote wamechanja, wa Waislamu shehe mkuu mwenyewe alishachanja, wa Wakristo maaskofu wote wote wa madhehebu walishachanja, wa viongozi ngazi ya mkoa walishachanja, mawaziri walishachanja, mkuu wa nchi alishachanja, mkuu wa wilaya hapa ninayeongea nilishachanja. Wananchi wakiona viongozi tumechanja, wanakuwa na imani kwamba kumbe kitu hiki ni salama. Kwa hiyo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili wataalamu wetu watakuja huko kwenye maeneo yenu.
Dr. Frank James Chulua ni mganga mkuu kutoka wilaya ya Wanging'ombe. Hapa anaeleza hatua ambazo serikali mpaka hivi sasa wilayani humo inazichukua ili kukabiliana na ugonjwa huo.
Kwa mikakati yetu iliyoko kwa sasa hivi ni kwamba tunapita kwenye mikutano yote na tunapita kwenye makanisa, misikiti kuweza kuhamasisha wananchi wa chanjo, na tunapita na hizo chanjo. Kwa hiyo wananchi wakishapata elimu, tunataka wananchi wapate elimu. Wakishapata elimu then tunawachanja. Na hilo zoezi tumeshalianza na tunaendelea, na sasa hivi watu wako katika maeneo mbalimbali kuhamasisha pamoja na kufanya uchanjaji.
Kutoka wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.